Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Karibuni wapendwa kwa toleo la podcast lingine hapa Kujua Ministries. Tumefurahi kukuletea podcast ya masomo mafupi ya Zaburi. Sifa kwa Mungu na tumaini kwa watu wake. Mimi ni Elizabeth Kalmis, mwandishi na msomaji wa somo hili. Katika mfululizo huu wa Zaburi, somo hili ni la 7. Mkazo wa leo ni umtwike Mungu fadhaa zako. Sisi sote tumeshapitia majira ya mateso magumu. Mfalme Daudi alikutana na mateso makali mara kwa mara katika maisha yake. Lakini katika Zaburi tunaweza kusoma jinsi alivyovumilia katika hayo yote. Sikilizeni maneno ya Zaburi 6. E Mwenyezi Mungu, usinikemee katika hasira yako, wala usiniadhibu katika ghadhabu yako. Unirehemu Mwenyezi Mungu, kwa maana nimedhoofika. E Mwenyezi Mungu, uniponye, kwa maana mifupa yangu ina maumivu makali. Nafsi yangu ina uchungu mwingi. Hadi lini, E Mwenyezi Mungu, hadi lini? Geuka, E Mwenyezi Mungu, unikomboe, uniokoe kwa sababu ya fadhili zako. Hakuna mtu anayekukumbuka akiwa amekufa. Ni nani awezaye kukusifu akiwa kuzimu? Nimechakaa kwa kulia kwa huzuni. Usiku kucha natiririsha kitanda changu kwa machozi. Nimelowesha kiti changu kwa machozi yangu. Macho yangu yamedhoofika na kuhuzunika. Yamedhoofika kwa sababu ya adui zangu wote. Kaeni mbali nami ninyi nyote mtendao mabaya. Kwa maana Mwenyezi Mungu amesikia kulia kwangu. Mwenyezi Mungu amesikia kilio changu kwa huruma. Mwenyezi Mungu amekubali sala yangu. Adui zangu wote wataaibika na kufadhaika. Watarudi nyuma na waaibishwe kwa ghafla. Wazo kuu ni hakika utapitia mateso, lakini kutokana na fadhili zake Mungu yuko tayari kukusikia na kukubali maombi yako ukiwa mtoto wake mwaminifu kama Daudi alivyokuwa. Mwanzoni katika Zaburi hii, Daudi amekata tamaa sana. Akamsihi Mungu sana amtendee kwa ajili ya fadhili yake. Alisema kwamba nafsi yake ikafadhaika sana. Tena alilia machozi mengi kila usiku kitandani mwake. Alikuwa analisubiri jibu kutoka kwake Mungu.
Lakini ilikuwa bado hajalipata. Kwa kiasi, mimi nimewahi kujisikia kama Daudi alivyojisikia. Pengine wewe pia umejisikia vile vile kama Daudi. Mimi nakumbuka wakati mume wangu alipougua sana kwenye hospitali ya Nairobi, na wakati mwingine mimi mwenyewe nilipolazwa kule Nairobi na kuambiwa na daktari kwamba nilifika mlangoni pa kifo. Hakika wakati ule niliogopa. Halafu wakati mwingine wa baadaye niliambiwa nilikuwa na saratani ya figo. Hapo nilifadhaika sana rohoni. Nililia machozi mengi kitandani. Kilio changu kilikuwa kama kile cha Daudi alipoandika, na nafsi yangu imefadhaika sana, na wewe Bwana hata lini? Lakini baada ya kulia, mimi nilikumbuka mistari ya Biblia yaliyonifariji na nikapata uhakika tena kwamba Mungu ananisikia na ananipigania. Mara nyingi Daudi alimlilia Mungu kwa nguvu, lakini kila wakati baada ya kutaja mateso yake yote, angekumbuka jinsi Mungu alivyo, yaani Mungu wake ni ya namna gani? Katika mstari wa 8, Daudi alibadilisha sauti yake na maneno yake. Baada ya kutaja majonzi yake yote, Daudi alimkumbuka Mungu wake ni Mungu anayesikika au Mungu anayesikia maombi ya watu wake. Daudi alikumbuka imani yake hapo aliposema, Mwenyezi Mungu amesikia kulio kwangu. Mwenyezi Mungu amesikia kilio changu kwa huruma. Mwenyezi Mungu amekubali sala yangu. Rafiki yangu, maneno haya ni ahadi. Ni hakika. Mungu husikia dua za watoto wake. Umwamini hapo. Usisahau wazo kuu la leo. Kwa hakika utapitia mateso, lakini kutokana na fadhili zake Mungu yuko tayari kukusikia na kukubali maombi yako ukiwa mtoto wake mwaminifu kama Daudi alivyokuwa. Dada, fadhili za Mungu hazimaanishi kwamba hata kuacha kuonja vipindi vigumu. La, ni kweli kwamba watu wa Mungu hupitia mabonde na nyakati za mateso makali. Lakini hapo Mungu amependezwa na kufurahishwa na wale wanaomkimbilia kwa maombi na kumsikiliza katika neno lake. Ni vizuri kumlilia Mungu tunapopitia hayo mabonde. Ni sawa kumletea mizigo yetu mizito. Lakini tunapomlilia pale pale, tukumbuke mistari ya neno lake linaloweza kutufariji. Sisi wenye haki tumwombe kwa uhakika kwamba atatusikia na kuyakubali maombi yetu. Katika Agano Jipya tumehamasishwa kuomba pia wakati wa mateso. Yakobo mlango wa 5 mstari wa 13 inasema, Je, mtu yeyote miongoni mwenu amepatwa na taabu? Basi inampasa aombe. Na katika Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6 hadi wa 7 inatukumbusha kudumu katika maombi kwa kungoja kazi ya Mungu katika maisha yetu. Mistari inasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Leo ukikutana na shida, kumbuka wazo kuu linalotukumbusha kwamba kwa hakika utapitia mateso, lakini kutokana na fadhili zake Mungu yuko tayari kukusikia na kukubali maombi yako ukiwa mtoto wake mwaminifu kama Daudi alivyokuwa. Dada yangu, umkimbilie Mungu na mateso yako utasikika. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kusikia maombi yetu tunapokukaribia kwa moyo safi. Tusaidie sisi tunapokabiliana na mateso ili tukumbuke kukukimbilia wewe kwa msaada wako. Ndiwe wewe unaweza kutusaidia sisi katika shida zetu zote. Asante Mungu kwa upendo na ulinzi wako wote maishani mwetu. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amin. Mpendwa, asante kwa kunisikiliza leo. Mpaka wakati ujao, ubarikiwe. Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.